Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mkuu wa wilaya Mufindi Mheshimiwa Saad Mtambule amesema serikali inatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa barabara, hivyo amewataka wananchi wa wilaya hiyo kutunza miundombinu ya barabara ili ziendelee kuwa na uimara. Ameyazungumza hayo nje ya ukumbi mara baada ya kumaliza kikao cha wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Mufindi, kikao cha kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika kipindi cha mwezi Januari hadi mwezi Juni mwaka 2021.
Leo tumekuwa na kikao muhimu sana hapa kwetu Mufindi, kikao ambacho ni cha wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Juni ambao tunamaliza kesho. Kwa ujumla wake, na mimi ndio niliowasilisha hizo taarifa za utekelezaji. Tumeona kabisa kuna shughuli nyingi mzuri ambazo serikali imefanya kupitia taasisi mbalimbali. Tuna halmashauri mbili ya Mufindi, lakini tuna halmashauri ya mji wa Mafinga. Na hasa kwenye kikao chetu hiki cha leo tumeona kwenye sekta ya barabara kuna baadhi ya maeneo hayajaguswa kabisa, lakini kuna barabara nyingine mpya viongozi hao wa ngazi za kata wamezungumza kwenye mkutano huo kwamba hizo barabara hazijawahi kuguswa na hazipo kwenye mtandao wa barabara. Haya yote tumeyapokea. Na sisi kama ofisi ya DC tumetoa maelekezo kwa meneja wa TARURA hapa Mufindi, pamoja kwamba tuna bajeti hii ambayo imelenga kwenye maeneo fulani fulani, basi wapite na maeneo mengine, hasa yale maeneo ambayo ni korofi kabisa kabisa. Sehemu zingine madaraja hamna, yanakatika, tumeambiwa hapa. Sehemu zingine barabara hamna kabisa na ni maeneo mazuri na ya uzalishaji. Basi wayatambue hayo, wajaribu pia kucompute, kutengeneza na zile gharama zake ni kiasi gani. Alafu tukishajua hiyo, tukae sisi kama serikali ya wilaya pamoja na viongozi wa chama na taasisi zingine, tuseme tuna bajeti hii. Je, haya maeneo mengine tunafanyaje? Kama ni kuwasiliana na wenzetu wa serikali kuu, kama sisi wenyewe kupitia jamii kuyatengeneza, hiyo sasa ni kazi ambayo itafuata. Lakini pia nimetoa wito kwa wananchi kupitia mkutano huu kwamba fedha zinazoletwa za barabara ni fedha nyingi, lakini hazitoshei na mahitaji bado mengi. Sasa nimewaomba na nimetoa wito kwa wananchi wote wa Mufindi kwamba barabara zinazotengenezwa na kwa kuwa zinatumia gharama kubwa na tunazihitaji, basi na sisi wananchi wa Mufindi tuzitunze.
Nao wenyeviti wa halmashauri zote mbili katika wilaya ya Mufindi, halmashauri ya mji wa Mafinga na halmashauri ya wilaya ya Mufindi, wamepongeza utekelezaji wa ilani hiyo sanjari na kuiomba serikali kuangalia zaidi changamoto ya barabara.
Yako mambo ambayo yako ndani ya halmashauri, lakini yako mambo ambayo yako upande wa serikali kuu. Kwa mfano, mmesikia changamoto kubwa ya barabara. Sasa wahusika wakuu wa barabara hizi za mijini na vijijini wa TARURA ndio wenzetu ambao kimsingi kwa mujibu wa sheria ndio wale ambao wanaweza kutusaidia kuona namna gani kuweza kutatua changamoto za barabara. Lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba umekuwa wimbo wa siku zote, na si hapa Mafinga au Mufindi peke yake, lakini ni swala kitaifa. TARURA ni wanahusika ndio barabara, lakini kwa bahati mbaya mafungu hawapewi mafungu ya kutosha. Kwa hiyo wanapewa kilomita nyingi ambazo wanasimamia, lakini fungu limekuwa kidogo. Kwa hiyo tunaamini kabisa serikali kuu kama inaweza kuona namna gani ya kuwasaidia wenzetu wa TARURA ili kwamba waweze kuwasaidia wananchi changamoto hizi za barabara ziweze kupitika misimu yote, maana ya kiangazi na kifuku.
Barabara imeonekana ni kero karibu kila kata, na mtandao wa barabara uliopo katika halmashauri hizi mbili, halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya Mufindi, ni mkubwa sana. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana kwenye ishu ya barabara. Labda changamoto hii tutaitatuaje sasa, baada ya kuwa wajumbe wa halmashauri kuu wametusii sana tuondoe changamoto hii? Utatuzi wa changamoto hii ni kwanza bajeti ya TARURA ambayo ipo. Sisi kama halmashauri tutaendelea kutenga fedha ili kuongezea kwenye bajeti ya TARURA. Lakini jambo jingine kubwa ambalo tunafikiri kulifanya, sisi tunazungukwa na mashirika mbalimbali wakiwemo ndugu zetu wa South Hill, lakini pia MPM, na wote hao wana magreda. Tumekuwa tukitumia utaratibu wa kuwaomba watu wenzetu hawa magreda, wakishatupa basi halmashauri tunajaza mafuta, tunaendelea kutengeneza baadhi ya barabara ambazo zipo, ambazo zimekuwa zikiwasumbua sana wananchi wetu kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo hizo ni jitihada ambazo sisi tunazo, lakini pia tutakuwa na mkutano wa ALAT sio muda mrefu. Wenye viti wa halmashauri tunaingia kwenye mkutano ule, tunategemea kwenda kujenga hoja.
Kuiomba serikali iongeze bajeti ya TARURA, lakini bajeti pia ya TANROADS ili barabara zetu ziweze kutengenezwa.
Kwa upande wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mufindi, ndugu Daudi Yasini, amewataka wajumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho pamoja na viongozi wa serikali kuendelea kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutatua kero za wananchi.
Wa Rais Samia Suluhu Hassan, tumuunge mkono. Jitihada zimeanza kuonekana. Mwenyewe jana amezungumza, anataka kuifungua nchi ifunguke. Kwa hiyo sisi kama chama tuendelee kumuunga mkono toka kwenye shina, tawi, kata mpaka wilayani. Tusimwangushe kwa jambo lolote, kwa maana ya kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua.
Shukrani kwa kuwa nasi Alama Online TV. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV. Asante.